Hongera kwa kufunga bao.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, vitabu vitanikumbuka. Mimi ndio mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga. Na leo nimefunga.
Na jana ulifanya vizuri kwenye mazoezi, ulisema yes.
Na jana ulijiona kwenye mazoezi na nilisema nitakuwa mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga. Na kweli nimefunga Yanga. Na sio goli tu, bora goli. Kweli kweli, kalirudie uangalie, asiona mtumie angalie.
Pengine ile bao litaingia katika historia, limekuwa ni bao zuri sana.
Si yani zaidi ya bao zuri, bao zuri nimefunga, vitabu vinanikumbuka kaka. Mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga.
Tobi, naona umebeba kikombe.
Na ndoo hii hapa nyuma mwiko, yani kwangu mimi. Hakuna kitu nasikia raha duniani kama dakika moja malizana interview. Hakuna kitu duniani nasikia raha kama kuona mashabiki wa Yanga wanakosa furaha kwenye mpira.
Na leo hajamaliza mechi.
Yaani wakereke hivi tunataka wakereke.
Penda hivi hivi waumie.
Waumie kwenye mpira lakini waumie na wateseke.
Pengine huu ni mwaka wa furaha pia kwa upande wenu.
Bwana, huu ni kaka, ile goli nimefunga kama Jean Charles wa. Nimemaliza.
Bwana Tobias Sebastian, kwenye kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa mashabiki ni kuna namna ambavyo wamefanya vizuri sana, lakini kwenye kile ambacho kimezungumza. Yes, bana mtazamaji wa Cawabe Media, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kimeshinda na hapo kikiwa kinaendelea kubeba ubingwa na kikiwa kinachukua kombe katika uwanja wa KMC Complex Mwenge, na matukio yakiwa yanaendelea namna ambavyo unaona ubingwa na Tobias Sebastian akiwa wanachukua ubingwa namna ambavyo nishikie hivi mwanangu, namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wamechukua ubingwa wa mechi ya mashabiki dabi kwenye kile ambacho kimetokea, na baadhi ya mashabiki wakiwa wanafurahi kwenye kile ambacho kimetokea. Kama unavyoendelea kujionea, zimekuwa ni shamla shamla kibao namna ambavyo mashabiki wa Simba, lakini Tobias.